Is not a human institution. It is a divine institution. Ilianzishwa na Mungu ili kila mmoja wetu aweze kujihisi kwamba Mungu alizaliwa kati yetu na akawa katika familia ambayo niko nayo, nimetoka na imebarikiwa.
God is good.
Na pia aweze kuwa katika mazingira yetu, mazingira duni, akazaliwa Nazareti. Na ndiposa wengine kama Nathanieli anauliza, kuna kitu chochote kitatoka katika hiyo familia, kitatoka katika hiyo mazingira? Na hata sisi tumetoka katika hayo mazingira, lakini Mungu akatumwa aje akae na sisi ili atuonyeshe jinsi ya kuweza kuishi maisha haya. Akaweza kupambana na changamoto ambazo sisi tunapitia, akawa na nguvu na magonjwa ambayo sisi tunayapitia, akawa na nguvu hata kifo, na mwishowe akaweza kupaa mbinguni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
God is good.
Ndiposa hata sisi hatuna wasiwasi tunatoka wapi, tunaelekea wapi, kwa sababu Mungu wetu aliweza kutuonyesha jinsi ya kuishi maisha haya, na kwa hivyo hatuna wasiwasi, tuna nafasi ya kuweza kujiunga na yeye mbinguni. Huyo ni Mungu Mwana. Jinsi gani hii Mungu akaupenda ulimwengu, mwanawe wa pekee akaja akaweza akakufa msalabani kwa upendo mkubwa kwa sababu yangu na wewe, akaweza kubeba msalaba na akatuambia, "Njooni kwangu nyote mmelemewa na misalaba, kwa sababu nitaweza nini? Kuwapumzisha." Furaha gani ambayo Mungu amekuja na akatuambia, niko pamoja na nyinyi, na mizigo yenu ni mizigo yangu, na kama imewalemea njooni kwangu, nanyi nitaweza kuwafanya nini? Kuwapumzisha. Ndiposa tuna furaha kwa sababu tuna Mungu ambaye anatuelewa na anajua changamoto zetu zote. Na ndiposa baada ya kupaa mbinguni, alipaa akionwa na wanafunzi wake, na mwili wetu ambao niko nao na uko nao, walimuona akiwafanyia hivi, akienda mbinguni na mwili na mikono na miguu na mwili wote, kuhakikisha mwili wetu ulitukuzwa na ukaingia mbinguni, na sasa ako mbinguni katika kiti cha enzi cha Mungu. Kumaanisha hata sisi katika wakati wetu tutapaa mbinguni na tuweze kuishi pamoja na yeye, kwa sababu miili yetu imekubalika mbinguni.
God is good.
Na ndiposa akasema, hata kama nimeenda, sitowacha wapweke, hamtakuwa peke yenu, nitawaletea Roho Mtakatifu ambaye siku ya leo anatuongoza. Siku ya leo amekuamsha vyema na hakukuelekeza katika soko, hakukuelekeza katika pahali pengine, amekuelekeza hapa ili uweze kusikia sauti ya Mungu, na kwa sababu ni mtoto wa Mungu, uweze kuishi kulingana na mapenzi yake.
God is good.
Huyo ndio Mungu mtakatifu. Huyo ndio Mungu Utatu Mtakatifu, Baba ambaye alituumba kwa mfano wake, na kwa zaidi, kwa vile yeye alituumba kwa heshima, akatuweka juu ya wanyama wote. Baba ambaye alimtuma mwanawe wa pekee, na mwana akakubali kuzaliwa kati yetu, ili uweze kujua familia ambayo umetoka, Mungu ameikubali. Ili uweze kujua changamoto ambazo unapitia, yeye alipitia, na mwishowe akawa ushindi, na wewe ukaweza kuwa mshindi katika maisha yako.
God is good.
Na akatuachia Roho Mtakatifu, ndiposa hatupotei katika njia, kwa sababu yeye anatuangazia, anatuelekeza, anatukumbusha yote ambayo Kristu aliweza kuyafanya hapa duniani, ili tukiweza kumaliza kazi zetu, bado hata na sisi tutakubalika katika maisha ya baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Utatu Mtakatifu ndio tunauishi kikamilifu, na kila wakati tunapokuja hapa tunastahili kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ushindi na Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Na hapa ndipo sasa tunakuja katika maisha yetu. Mbona tunasherehekea Utatu Mtakatifu? Ni kwa sababu vile nilivyosema, familia zetu zimebarikiwa.
Umoja na Baba, na pia walikuwa na umoja wote wawili na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuwa na umoja na Baba na Mwana. In other words, they worked together. There was no baba ambaye ni superior kuliko yule mwingine, wote walifanya kazi pamoja. Na ndiposa siku ya leo tunasherehekea familia zetu, kwa sababu hapo ndipo kuna Utatu Mtakatifu. Tuna baba, tuna mama na tuna watoto. God is good. Na tumesema familia zetu zimebarikiwa, ni kumaanisha hii familia ambayo mimi nimetoka na wewe ni kwamba inastahili kuwa na umoja wa Utatu Mtakatifu. Kusiwe kwamba mama ana shughuli zake, kusiwe kwamba baba ana shughuli zake, kusiwe kwamba watoto wana shughuli zao. Sisi wote, na ndiposa Mungu akasema moja plus one plus one according to God's eye it is. Mwalimu Jedida Nursery School 1940 alinifunza 1 plus 1 is 2, kwa sababu hili ni hesabu la mwanadamu. Kwa hivyo hatustahili kuona alama mbili katika familia zetu. 1 plus 1 is 1. Na watoto vijana lazima tuweze kuelewa hivyo, kumaanisha siwezi nikawa hai Jerry na Thuo wakiwa wote wako separate, kumaanisha wao ni kiumbe kimoja, na kiumbe hiki kimoja kikaweza kunilete hapa, kumaanisha nikiwaangalia ninaona wazazi wote they are equal, na tuna heshima, heshima zao ziwe vile. Na hapo ndipo sasa tunaambiwa katika maisha yetu, nataka tuongee jambo hili kidogo, tuweze kuona Roho Mtakatifu, Baba Muumba, Baba Mwana na Roho Mtakatifu vile walivyoishi. Kuna kitu ya kupokezana majukumu, na ninataka kutumia kijiti katika hili mbio la kupokezana kijiti. Ili watu waweze kushinda katika mbio hii, lazima uweze kupokeza yule mwingine kijiti kwa njia ambayo inafaa, ili na yeye aweze kwenda apokeze yule mwingine mpaka ushindi uweze kupatikana. Lakini mmoja akiangusha kile kijiti, hiyo mbio imeshinda bado, itakuwa kwamba you are disqualified. Lakini lazima muweze kupokezana, na kuna kupokezana hata majukumu. Tunamuona Mungu Baba anampokeza jukumu la kumwokoa mwanadamu kwa mwanawe, na mwanawe anampokeza jukumu kwa Roho Mtakatifu ili kuendeleza kazi ya wokovu wa mwanadamu kuendelea. Kumaanisha hawa wote walifanya bila wasiwasi wowote na mgawanyiko wowote, ili jambo hili liweze kutimia la kumwokoa mwanadamu. God is good. Na ndiposa katika imani tunaona Yesu Kristu alipokeza hiyo kijiti, hiyo jukumu kwa wafuasi wake, na wafuasi wake wakajitoa hata kufa, wakapokeza kwa makanisa mengine, hadi sasa sisi wenyewe tumefikiwa. Ndiposa unaona Saint Peter Pope, the first Pope, akapokeza wa pili, akapokeza wa tatu. Juzi tunamwona Francis baada ya kuondoka, hicho kijiti, hilo jukumu likapokezwa nani?
Leo. Leo.
Leo. Ikapokezwa Leo. Na Leo atashikilia vizuri, atapokeza kwa yule mwingine. Kuna kupokezana majukumu. Na ndiposa sasa kuna wasiwasi mkubwa, kwa sababu imani ambayo sisi tulipokea kama wazazi wetu. Mimi ninakumbuka nikipelekwa katika kanisa na mama, na kila wakati alikuwa ananishika, lakini ambalo lilikuwa linanifurahisha, lazima angenunua ndazi. Ningemsumbua kabisa katika kanisa, lakini akinipatia ndazi kabla niishe, misa iliisha. God is good. Kwa sababu yeye alitaka kupokeza hiyo imani kwetu. Lakini nini kinachoendelea kwa wakati huu? Hakuna kupokezana huko, kuna wasiwasi, kwa sababu wale watoto ambao Kuendelea.